Utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais yalianza mara moja alipoyatoa, ambapo mpaka leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2019 tayari Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imewakamata viongozi zaidi ya 99 wa vyama vya msingi vya ushirika. Ninapenda umma wa Tanzania ufahamu kuwa ingawa taarifa iliyotolewa na kukabidhiwa TAKUKURU na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo, ilionyesha kuwa wakulima wa ufuta wamedhulumiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 436,869,982 na vyama 10 vya msingi vya ushirika. Uchunguzi na ufuatiliaji uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa umebaini kuwa mkoa wa Lindi peke yake kuna vyama 31 vya msingi vya ushirika ambavyo vimewadhulumu wakulima wa ufuta kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 236 364 na 75. Ndugu waandishi wa habari, dhuluma waliofanyiwa wakulima wa ufuta ni kubwa sana na haitavumilika kabisa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inawaahidi wakulima wa ufuta na serikali ya awamu ya tano, yaani serikali inayowajali wanyonge, inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa haina mzaha wala haitalala mpaka ihakikishe senti ya mwisho waliodhulumiwa wakulima hawa wa ufuta inarudishwa yote. TAKUKURU imewakamata viongozi zaidi ya 99 wa vyama 31 vya msingi vya ushirika walivyowadhulumu wakulima ufuta kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 236 364 na 75. Kiwango hiki ni takriban mara tatu ya kiwango kilichobainika awali, ambapo baada ya viongozi hao kuhojiwa wamekubali kulipa deni lote wanalodaiwa kabla ya kuisha mwaka huu wa 2019. Ndugu waandishi wa habari, Watanzania wanapaswa wafahamu kuwa kwa kipindi cha siku tatu kuanzia Oktoba 16, 2019 mpaka Oktoba 19, 2019, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tayari imefanikisha kurejesha kiasi cha Tanzania shilingi milioni 255 598,194 mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, pia napenda watambue kuwa fedha zote zilizorejeshwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 255 598,194 zimeshaanza kugawiwa kwa walengwa ambao ni wakulima wa ufuta kupitia Mheshimiwa Bwana Robert Nsuza, mrajisi msaidizi wa mkoa wa Lindi, chini ya usimamizi na uangalizi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa hiyo wakulima wameshaanza kurejeshewa tunavyoongea, na tunalisimamia kwa umakini sana zoezi hili la kurejesha wakulima wote fedha zao. Ndugu waandishi wa habari, ili kuwathibitishia kuwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haina utani katika zoezi hili, inaendelea na zoezi la kutambua, kuzipiga picha na kukamata mali za viongozi wa AMCOS ambazo bado mpaka sasa wanadaiwa kama dhamana ya madeni wanayodaiwa, na endapo viongozi hao watashindwa kukamilisha malipo ya madeni wanayodaiwa kwa wakati kama walivyoahidi kwa maandishi wao wenyewe kwa hiari yao, basi mali husika zitataifishwa kwa mujibu wa sheria ili wakulima wa ufuta wapewe fedha zao. Ni rai yangu kuwa viongozi wote wa vyama vya ushirika vinavyodaiwa na wakulima vianze kuwalipa sasa wakulima hao haraka inavyowezekana kabla Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haijawafikia. Na ujumbe huu, ndugu waandishi wa habari, si kwa AMCOS tu za Lindi, ni AMCOS zote nchini Tanzania, AMCOS za kanda ya Ziwa ambao wanashughulika na kilimo cha pamba Waanze sasa kurejesha fedha kwa wakulima. AMCOS zote zinazojihusisha na mazao ya tumbaku Tabora na maeneo mengine waanze sasa kurejesha hizo fedha. AMCOS zote zinazohusika na mazao ya kahawa kanda ya ziwa kule waanze sasa, kabla sisi hatujawafikia, maana tunakwenda kuwafikia sasa. Kwa hiyo ninataka wahusika wote wafahamu kwamba katika zoezi hili hakuna chama cha ushirika kinachodaiwa ambacho kitabakia salama katika zoezi hili.